Tunaendelea mbele ambapo uchaguzi wa Agosti 9 ulikumbwa na kitendawili kikubwa cha vyama vya kisiasa huku migongano ya wagombea na ubabe wa vyama ukiwa kama ada.
Lakini katika kaunti ya Meru, kukosa kwake nafasi ya kupeperusha bendera kwa miungano ya Kenya Kwanza na vilevile kabisa Azimio hakukumkatisha tamaa yule gavana aliyeteuliwa katika kaunti hiyo ambaye ni Kawira Mwangaza.
Na tupate taarifa hiyo kwa kina.
Wite uchaguzi wa kihistoria. Alipowasili kujipigia kura katika kituo cha maabara mjini Meru, Kawira Mwangaza alikuwa na matumaini kuwa ataibuka mshindi. Akiwa amepokea kejeli na shutuma kutoka kwa wapinzani wake wakati wa kampeni, hakukata tamaa.
Tumeomba Mungu na tunaamini this time round Meru itafanya decision ambaye itakuwa ya ajabu na ya kutisha ulimwengu mzima. Kwa hivyo ile breaking news itakuja maybe tomorrow or tonight, ni ile sasa tunasema sio maragara kugaragaza king'ang'i.
Please come forward.
Siku mbili baadaye, katika kituo kikuu cha hesabu za kura katika kaunti ya Meru,
Returning officer hereby declares that Kawira Mwangaza has been duly elected as the county governor for Meru County.
katika kikao cha kwanza na wanahabari baada ya ushindi wake, Kawira ambaye pia ni mchungaji katika kanisa la Baite Family Fellowship mjini Meru alisema utabiri wake uliafikiwa na wananchi.
Hiyo nilisema miezi 3 iliyopita. Nikasema Kiraitu atakuwa namba 3 na nitamweka double. Ile atapata nitakuwa na times 2 yake. Sasa imekuwa ni times 2 na zaidi.
Lakini je, ni nani huyu aliyevunja rekodi ya Kiraitu Murungi, gavana anayeondoka wa Meru, ya kutoshindwa katika siasa kuanzia mwaka 1992 na kuogelea dhidi ya mawimbi ya UDA yaliyokuwa nyuma ya seneta anayeondoka wa Meru, Mithika Linturi? Kawira Mwangaza alizaliwa eneo la Ontulili, kaunti ya Meru mnamo mwaka 1973 na kusomea katika shule ya msingi ya Ontulili, lakini kwa sababu ya ukosefu wa karo hangeweza kuendelea na masomo yake ya sekondari na badala yake akaajiriwa kama mfanyikazi wa nyumbani kwa shangazi yake.
Nikatumika kama msichana wa kazi for almost a year. Afterwards nikajaliwa nikaenda Moyale Girls. Na Moyale Girls by then ilikuwa public school imeanzishwa, and my class ilikuwa the pioneer.
Baada ya hapo alijitosa katika biashara na kuchuma vya kutosha ili kujisomesha katika chuo kikuu cha Kampala alipopata shahada yake.
Nikafanya Bachelor of Education with guidance and counseling. From there nikaendelea kuwaso, sikuingia katika kufundisha.
Mnamo mwaka 2013 alipata funzo kubwa la kisiasa baada ya kujaribu kugombea kiti cha ubunge eneo la Buuri.
2013 tulipokuwa tunatafuta ubunge Buuri, tulitumia over 20 million. Tulibaki bila kitu mpaka tukaenda sasa kurudi kwa kazi ya kuuza nyanya, vitunguu, upande za Ruai, Kawangware.
Huku akiwa katika hasara kubwa, Kawira na mumewe Murega Baichu ambaye ni mwanamuziki tajika katika kaunti ya Meru waliamua kuingia katika sekta ya habari na kufungua stesheni ya runinga.
Mimi cameraman, yeye reporter. So TV station ilimsaidia sana kuelewa vile maisha yako mashinani.
Na hivyo ndivyo alijipata akipiga kampeni za kaunti na kuwania kiti cha mwakilishi wa kike katika kaunti hii na tiketi huru na kumpiku Florence Kajuju wa Jubilee wakati huo.
Hatukutumia pesa hata kidogo. Tulikuwa tunatoka nje, watu wanatushangia pesa, wanatupatia pesa ya mafuta, wengine wanatuletea vitu ambavyo tulikuwa tunahitaji katika huduma.
Akiwa mwakilishi wa kike, alianza operesheni iliyojulikana kama Okolea, iliyotumia kitita kinachokabidhiwa wawakilishi wa kike kumfikia mwananchi wa Meru. Akaanza kutangaza azma yake ya ugavana, akiwafikia wananchi kwa kuwapa ng'ombe, blanketi, Msaada wa matibabu na vyakula kwa wale ambao hawajiwezi katika jamii.
Watu wanafikiria niko na masponsor ambao wananipatia pesa, maana ile pesa Gulf inapeana ni kidogo sana kulingana na ile kazi imetendeka Meru.
Mama Kawira gavana ni mama.
Kampeni za Kawira ambaye hana mabango wala chapa za kampeni ziliendeshwa pakubwa na mumewe aliyempigia gita na kutumbuiza wakazi kabla yake kuhutubu na kuuza sera zake. Mgombea mwenza wa Kawira ni kasisi wa kanisa la Methodisti aliyewahi kuhudumu kama askari jela katika magereza mbalimbali humu nchini.
Kama kuna mtu injini kubwa ambaye atafanya kazi Meru ni Kawira Mwangaza, ambaye mna just give me few months.
Kawira Mwangaza anakuwa mwanamke wa pili baada ya Anrita Karimi aliyewahi kugombea kiti cha kitaifa dhidi ya wenzake wa kiume na kushinda katika eneo zima la Meru. Karimi aligombea ubunge wa Meru ya Kati katika uchaguzi mdogo mnamo mwaka 1975. Hassan Mugambi, Citizen TV.
Gavana ni mama. Asante.
Naam, na ukiangalia ni kwamba ameshinda kiti hicho kama mwaniaji huru, na kwa hivi sasa tu ni kwamba amefika katika maeneo yale ya Karen akiwa pamoja na rais mteule Daktari William Samoei Ruto, na amejitolea kufanya kazi kwa pamoja chini wa mwamvuli wa Kenya Kwanza.
Kenya Kwanza. Naam.